So ladies and gentlemen, these are great news for the people from Mombasa pamoja na wale ambao wako Doha, Qatar, ambao ni Wakenya ambao target yao ni kushuka mji wa Mombasa ama kuja kutalii mji wa Mombasa, pamoja na vile vile wale ambao wanatarajia kushuka kutoka Abu Dhabi, yani UAE kwa ujumla, ambao wanataka kushuka zao na Mombasa. These are very much good news kutoka Qatar Airways, na sio kwamba ati nawapigia campaign ama sio kwamba ati nawatafutia biashara, lakini nasema yale mazuri ambayo yametokana, because we are always tunakashifu kila wakati Qatar Airways, Qatar Airways, Jomo Kenyatta International Airport, each and every time tuko hapa kucriticize hivi vitengo viwili, lakini leo tuko hapa kwa kuisifia na tuko hapa kwa kuburudika kwa kile kitu ambacho wamekifanya ambacho najua kitafaidisha watu wengi sana, especially wale ambao wako mjini Mombasa ama wale ambao wako Qatar na wanataka kuenda mjini Mombasa, especially watu kutoka Coast, acha niseme hivyo. So these are the good news wanasema kwa 30,000, 30,000 Kenyan shilling ambayo inakuwa abbreviated na 870 ama 850, something like that pale Qatar Riyal, that is 800 and 800, let's say 850 Qatar Riyal, utaweza kujinyakulia tikiti yako kutoka mji wa Doha mpaka Mombasa, ambapo itapitia Abu Dhabi ama UAE mwanzo, that is one stop kupitia UAE ndio uingie zako Kenya through Mombasa ama Moi International Airport pale. Na hiyo basi imekuwa ni nzuri nitasema, because we have been crying for long time kupata ndege ya Kenya Airways ambayo inaweza kabeba abiria kutoka Doha. Ili hata kama ilikuwa iko, but it was very expensive na ilikuwa haiko kila siku, lakini sasa hivi wamesema kwamba 14 days in a month, siku takriban 14 ndani ya mwezi mzima, ambao utakuwa unatafuta ama utakuwa una uwezo wa kubook tiketi yako wewe kutoka Doha. Ukishatoka Doha unapitia Abu Dhabi ama UAE pale, ukishatoka UAE unachanganya zako mpaka mjini Mombasa, ambapo ni bahati tuseme na disibu mwanzo na vile vile pia tuseme kwamba Kenya Airways imewakumbuka Wakenya ambao wako Qatar ama wanataka kusafiri zao Nairobi, Mombasa, sorry, because tumezoea most of the time ya kwamba mtu akitoka Qatar ndege ambayo inaweza ikamfikisha Mombasa basi ni Ethiopia Airlines, ndio iko urahisi sana kumfikisha, ama Dubai Airways pia. Lakini sasa pia hizi ni ndege ambazo mpaka zitoke nchini kwao zije kwenye hiyo nchi ambayo ina collect watu Qatar mwanzo, alafu zitoke kwenye hiyo nchi irudi nchini kwao, alafu bado ndio iende tena Kenya ambayo iende Mombasa, ambayo ilikuwa ni long way pia still. Lakini sasa hii no hino ni bahati kwa sababu direct from Mombasa ndege inapaa mpaka Doha, ikitoka Doha ina collect iende mpaka Abu Dhabi, i collect kutoka Abu Dhabi, ikisha collect irudi zake Mombasa. Nafikiri hiyo ni good news and watu wengi wafikiri they need to take advantage of this. Hata wale ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, wale wanafanya kazi nje, wale ambao wanajilipia tikiti, wale ambao wanaenda kwa emergencies, I think these are good news for them. Na bado vile vile pia tuisifie Kenya Airways kwa sababu I'm very much sure hata ule utalii na biashara ndani ya Mombasa pia zitaongezeka kwa sababu ya hii. Unajua kila kitu ambacho kinafanyika kwenye any industry ndani ya Kenya kina advantages zake na disadvantages zake. Kama utakumbuka before ama kabla wakati wa corona kulikuwa kuna ile Qatar Airways. Qatar Airways used to take people from Doha direct to Mombasa. Ilikuwa inachukua na kila wiki ilikuwa kuna safari karibu mbili, kila wiki safari mbili kutoka Doha mpaka Mombasa direct Qatar Airways. Lakini ikaja ikatokea kwamba wateja ama wale ambao ni abiria ambao wanafaa kusafirishwa wakapungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu historia nzima ya corona. Ndio hapo ile wing ama ile route ya kuja Mombasa Qatar Airways wakaitoa, na mpaka sasa ukitaka kupanda Qatar Airways kama unakuja Kenya, basi directly utapelekwa zako Nairobi. Ukishatoka Nairobi upande either ni ndege nyingine ambayo itakugharimu kulipa tikiti zaidi kwa sababu ya mizigo ambayo utakuwa umebeba, ama upande bus ama SGR ndio uweze kufika zako Mombasa, of which inakuwa kama watu wengi hawapendi safari ndefu, kuna huku asumbuliwe, kuna huku. So nimekuja hapa leo kukwambia kwamba narejelea kwamba sijatumwa na Kenya Airways nije niwatangazie hizi habari. No, nimeona Kenya Airways kwenye site yao wame update information, na nikaona kwa sababu hapa kwa KG Chipande tuko hapa kwa sababu ya kuchanuana na kuelekezana yale ambayo ni mazuri na Kukumbushana yale ama kuelekezana yale maovu ili tuyaepuke na kuelimishana kwa ufupi. So tumekuja tuelimishane ama tumekuja tujuzane hizi habari ambazo zimechipuka, na habari za kuchipuka leo ni kwamba Kenya Airways iko na uwezo sahihi ya kuchukua abiria kutoka Doha, that is Qatar, 974 kumpeleka direct mpaka Mombasa kupitia Abu Dhabi. So ni habari njema, na wale ambao wanataka kutumia ama wale ambao they see it as a good news ama as a big advantage for them, labda uko wanatumia pesa nyingi, basi here we go, hivyo ndio tunaweza kusema because acha tuongeze kitu kimoja pale kuhusiana na mpango mzima wa Ethiopia Airlines. Ethiopia Airlines imeanza kuwa na ujinga, na ujinga wake ni hapo nitausema hapa. Ethiopia Airlines utapanda sahihi kama unataka kuja Mombasa. Sasa wameanza kuleta ujinga ule wa kwamba wanakuweka ndani ya ile airport ya Ethiopia pale, watakuweka pale almost 12 or 9 good hours, utaketi masaa 9, masaa 9 kama si tisa basi masaa karibu 12 utaketi pale airport ukisubiria ndege ya Mombasa the following day, of which hiyo imekuwa kama wanabeba ujinga, na sijajua sababu ni gani, because kitambo ilikuwa ni 2 hours, 3 hours unaketi unapata ndege unaenda zako Mombasa, but sasa hii watu wanaketishwa pale pasi sababu. Na vile vile pia tusiseme kwamba huduma za Ethiopia Airlines ni mbaya, no, ni nzuri. Huduma za Ethiopia Airlines ni nzuri. Mimi nimesafiri na Ethiopia Airlines like three times sasa naweza nikasema, but you cannot compare them with Kenya Airways. Kenya Airways iko na huduma nzuri zaidi. Sema tatizo la Kenya Airways, kuna sifa ambazo zinasemwa ambazo hatujazithibitisha na hatuwezi tukaziongelea kwa sababu hazijakuwa proved ya kwamba ni ukweli, because other guys used to say that Kenya Airways iko na less oxygen, that's why unaweza ukapata watu wamefariki ndani ya ndege pasi kuwa na magonjwa yoyote ama maradhi yoyote, but haijathibitishwa. Inaweza kuwa ni maneno tu ya watu wanasema, lakini hakuna ukweli wowote ya kwamba ni ukweli ya kwamba Kenya Airways iko na less oxygen. Na vile vile pia nitasema kwamba pia Kenya Airways iko na baadhi ya wahudumu ambao ni bora zaidi kwa kuongea lugha ya Kiswahili, lugha ya Kizungu na bado vile vile tabasamu ile ambayo anakutolea ndani ya ndege. I've been there na najua whatever I'm talking. That is true. Third ambayo watu watalaumu sana ama watu ambao watalalamika ni mpango mzima wa airport. Mpango mzima wa airport Kenya ni hivyo ilivyo. It is what it is. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukachange. Ule ujinga ujinga ambao uko airport, kunao baadhi ambao una change, kunao baadhi ambao unazidi kwa mbaya, kunao baadhi ambao tunatarajia utachange, utakuwa mzuri, lakini ule ambao upo ndio huo huo ambao upo mpaka sasa. So ladies and gentlemen, I'm just here to tell you that if you're in Doha, Qatar, then take this advantage, upande Kenya Airways ili uje zako Mombasa, na wewe kama unaenda zako Nairobi, basi take advantage of Qatar Airways kwa sababu hiyo ndo inaenda direct 5 hours mpaka mjini Nairobi. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.